Napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Loveness Mwakyusa, natokea zoni ya Goba.
Goba.
Niko mahali hapa kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya kwenye maisha yangu. Wakati nimefika mahali hapa, nilifika nikiwa nimechoka sana.
Ulifahamu vipi?
Kuna rafiki yangu mmoja tupo naye eneo la biashara ndo alinielekeza mahali hapa. Nakumbuka nilipofika mara ya kwanza, nilikuja tu kama kumwabudu Mungu, kwa sababu nilikuwa natafuta sehemu sahihi mahali pa kuabudu. Kwa nilipofika mara ya kwanza hapa, nakumbuka hiyo siku ya kwanza baba wakati amemaliza kuhubiri akasema anataka watu wenye magonjwa ya kawaida wakae upande huu na walio na kansa na magonjwa mengine wakae upande huu. Mimi niligundulika nilikuwa na kansa ya kizazi tangu 2021. Na wakati nimegundulika na ugonjwa huo, nilipopata hiyo taarifa nilisikia nimekufa kabisa na kukata tamaa. Sasa nilikuwa naishi na hiyo hali, nikaa nahudhuria kliniki siku zote na mpaka ndo nikaa nimefika mahali hapa. Sasa siku hiyo baba aliposema wenye magonjwa wakae huku, makubwa mengine ya kawaida wakae huku, na mimi nikapita. Baada ya kupita, baba alipofika sehemu yangu kuniombea, akaniambia naona umetupiwa pepo la magonjwa. Na siku ile ni baba alinifanyia deliverance na akaniambia unasumbuliwa na nini? Nikamwambia nasumbuliwa na kansa ya kizazi. Na nilipofika mahali hapa hiyo siku, miaka yote nilikuwa naishi tumbo linanisumbua sana chini ya kitovu tangu 2021, na nilikuwa naishi hivyo mpaka nikazoea. Siku hiyo baba aliponifanyia deliverance akaniambia minya tumbo lako, na niminya tumbo nikakuta maumivu yamekoma kabisa. Kwa baba akaniambia nenda kapime, Jumapili ulete ushuhuda. Kweli nilivyoondoka kesho yake kama siku mbili nikaenda nikapima. Nilipopima wakaniambia sina tatizo lolote, na ilikuwa kawaida.
Can you clap your hands to our Lord Jesus Christ? Huyu ni wa, na sijui ni wa mwanamke wangapi Mungu kumponya kansa ya kizazi. Yule mwingine yuko wapi? Yule shemasi wetu. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa baba, na afya njema.
Ulikuwa unateseka na kansa ya kizazi kwa muda gani?
Nimeteseka na kansa ya kizazi toka mwaka 2004.
2004.
2004 nikiwa Kigoma. Kwa hiyo nimepokea uponyaji kupitia.
Mpaka leo ile tatizo halipo, shida haipo, hamna mionzi, hamna shida.
Sina baba, sina, nimepona kabisa.
Pe Yesu makofi na heshima.
Nimepona.
Just Bwana akikutendea usiondoke.
Nimepona baba.
Mungu akutumie muujiza wako kuwaokoa wengine ambao walipita pagumu kama wewe ulivyopita.
When God
Don't be a spiritual army robber. Yes, you come to rob God and go.
Usiwe mnyang'anyi wa kiroho.
Yeah, you just to rob. Na watu wa namna hiyo mara nyingi huwa hawatendewagi na Mungu. Kwa sababu wewe unakuja sasa, mimi nataka uponyaji tu. Mwambie Mungu, mimi nakutaka wewe. Unaponiponya nitakutumikia, nitasimama na wewe. Mungu akikuona namna hiyo anasema nitamsaidia. Barikiwe sana mami. Tunataka tu wajue upo na ni shemasi siku hizi.
Amen.
Kifo kilishakimbia mbali na wewe.
Amen.
Nilipoenda kupima, yani ilikuwa kawaida nikianza kupimwa, nilikuwa nachukua muda mrefu sana kupimwa na wale madaktari. Na hiyo siku walivyoniambia sina hilo tatizo, ilikuwa ni kwa muda mchache sana walivyonipima, nikashangaa. Nikajua kweli Mungu amenitendea, nikarudi nyumbani. Lakini nilivyorudi nikasema hapana, ngoja nisubiri tena nikapime. Na nitasubiri mpaka pale itakapofika siku ya kliniki walivyoniambia kwenda kupima tena niangalie ni kama bado nimepona. Nakumbuka tena ilikuwa ni siku baba ulikuwa unaenda South Africa. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo tulikuwa kuna uzinduzi wa madhabahu. Hiyo Jumapili nilifika hapa, nilianza kusikia ile hali ya tumbo kuuma. Sasa nikasema kwa nini nasikia tumbo kuuma? Nikapaka tumemaliza ibada, nikarudi nyumbani, kesho yake pia tumbo likauma. Nikaa nasema sasa hapa nawaza kwenda hospitali. Lakini nikasema mbona nimepona, hizi zitakuwa ni kelele tu za shetani. Jioni yake baba ulitangaza Jumatatu kutakuwa kuna ibada ya ile ya watu wa yani nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa akasema watu wote wana unabii wanaweza wakafika. Nakumbuka nilifika hiyo siku ya Jumatatu Na baba ndo ulikuwa unaondoka hiyo siku unaenda South Africa. Basi siku hiyo wakati umemaliza ile unaombea ile mtu mmoja mmoja, ukanipoint. Ukasema we binti, hapo nakuona tumbo linakusumbua, tumbo linakuuma, na unapokuwa kwenye period unapata maumivu makali. Basi ukanifanyia, ukawa umenipoint, ukafika ukaniombea. Na nilikuwa na maumivu kiasi kwamba sikuwa na amani. Ila ulivyoniombea na toka ulivyoondoka na nilivyobaki kurudi nyumbani nilikuwa ni mzima toka siku hiyo. Mungu nikasema naenda tena hospitali, niende nikapime, ambao ilikuwa tayari ni mwezi wa pili. Nikaenda nikapima, hiyo tarehe walikuwa wamenipangia kliniki. Nilivyoenda nilivyopima wakaniambia mbona una shida yoyote? Nikarudi nyumbani nikasema hapana, nitaenda kupima tena. Ndipo baba ulipokuwa South Africa nilikutumia message na ukaniambia tuonane ofisini. Nilipokuja ofisini ukaniambia kwenye maisha yako Mungu anakupenda na utachagua kufa au kumtumikia Mungu. Basi siku hiyo tena ukaniambia nenda kapime tena afu utaleta majibu. Siku hiyo tena nikatoka nikaenda tena kupima. Nilipopima yule daktari akaniambia mbona una shida yoyote? Nikarudi mahali hapa kweli nikaendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu nikiwa sina shida yoyote, niko vizuri, sina maumivu yoyote, naendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu.
Wow. Pe Yesu makofi mengi.
Clap your hands for Jesus.
Walipokugundua una hiyo, ulikuwa una attend clinic
Ya, nilikuwa naenda kliniki.
ili waendelee kukuangalia progress yako.
Kwa sababu mara kwanza walivyosema wakaniambia kizazi kilikuwa kinaharibika, kwa walinifanyia matibabu. Na ndo wakawa wameniwekea hiyo kliniki ya kila mwaka naenda, kila mwaka nikawa naenda. Na hiyo miaka minne toka 2021 waliponifanyia matibabu ya mara ya kwanza kabla ya kufika hapa. Mara ya pili nilivyoenda mwaka mwingine tena wakaniambia hiyo hali imeanza tena. Kwa hiyo nikaa hivyo naishi hivyo hivyo na maumivu hivyo hivyo.
Kumbuka neno liloenda kwake ni kwamba umetupiwa roho ya nini? Ya magonjwa.
Remember the word that I say.
Kuna roho zinaitwa roho za magonjwa.
There are spirits that are called spirit of diseases.
Unaweza ukajikuta ghafla inakutesa bila habari.
You may find it.
Simama popote pale ulipo na tumshangilie Yesu kwa jambo hili kubwa alilolifanya.
Just stand up wherever you are and celebrate Jesus.
Una neno jingine?
Ndio.
Simama tu hivyo hivyo, mshangilie Yesu. Aha.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kazi yangu. Wakati nimefika mahali hapa, mimi niko na saluni ya kike. Nilikuwa nafanya biashara tu vizuri, lakini ikaja ikaenda ikakata. Na wakati nimefika mahali hapa, biashara bado ilikuwa sio nzuri. Kwa nikaendelea kuabudu, kumtukuza Mungu. Nakumbuka hivyo hivyo siku ambapo ulikuwa umeenda South Africa, alikuwa siku hiyo alihubiri Pastor Hima. Na siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni neno la kusema jali muda, yani kwamba unapopata signal yote ya Mungu usisubiri kesho kuomba, kwa muda huo huo.
Wow. Kama anakumbuka maana yake nini? Alifunguliwa alipojua kweli. Yaani chochote ulichoelewa, wewe jua umefunguliwa.
Whatever you understand, just know you're delivered.
Kama leo umenisikia nimehubiri hapa, kile nilichokihubiri kama kuna chochote umekisikia, kile ulichokisikia umevuka.
Whatever you preached, if you understood it, if you heard it, then you're passed.
Aha.
Na alipohubiri baada ya ibada, mwisho wa ibada akasema nitamwekea mkono kila mmoja, itakuwa ni siku ya utambulisho na kibali, utaenda kutambulishwa. Siku hiyo nilivyotoka ibada iliisha mapema, nikasema mbona siwezi kwenda nyumbani, ngoja tu niende ofisini. Na nilipofika ofisini nikafika nikalala. Nilivyolala akaja mteja akaniambia naomba unisuke nywele za mkono. Nikamwambia tu mimi nywele za mkono sisuki bei ya chini, naanzia shilingi 10,000 au 5,000. Na ni kitu ambacho sikuwahi kufanya ofisini kwangu. Basi akasema naomba tu nisuke za shilingi 5,000. Basi nikamsuka zile nywele, na nilikuwa nina posti kazi zangu kwenye mitandao, lakini sikuwahi kupata matokeo.
Unaposti bila neema. It takes God to convince men to believe you and to follow you.
Inamchukua Mungu kushawishi.
I'm telling you.
Sikio nilivyoposti nikakuta ile posti imeenda sana.
Imeenda. Mwambie jirani, jirani mambo yako yataenda.
Tell your neighbor that your things will move.
Wewe unaposti unapata like 2.
You only post and get 2 likes.
Eh?
Nikaanza kupokea simu.
Oh.
Nilikuwa napigiwa simu mpaka napiga kelele asubuhi. Ah, jamani. Na nilikuwa napigiwa simu ni wateja, nakuja, nakuja, nakuja.
Na sasa ikawa ni wateja wanakuja wa aina zote, na kila nikiposti kitu kilikuwa kinaenda, na ofisini kwangu wateja wanakuja kila siku, na napokea wateja kutoka sehemu mbalimbali. Mimi nipo Kimara, lakini wateja wanatoka Mbagala, Kigamboni, yani sehemu za mbalimbali wateja wanafika. Ni jambo ambalo nilimshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu alinipa kibali na nikamshukuru sana Mungu.
Yesu makofi, asante sana.
Clap your hands for Jesus.
Naomba nikukumbushe,
I want to remind you,
it takes God to convince men to bless you and to follow you.
inamchukua Mungu kushawishi wanadamu kukubariki na kukufuata.
And don't forget, destiny can never grow in isolation.
Na usisahau, hatima haiwezi kutembea peke yake.
Destiny are interconnected.
Hatima zimeunganishwa.
There are people, if you leave them, you have lived your destiny.
Kuna watu ambao ukiwaacha umeacha hatima yako.
Utatumia miaka mingine 20. Asante kwa kumponya mwanamke huyo kansa kizazi.
Thank you for healing her from the cervical cancer.
And we say all glory belong to you, Lord.
Na tunasema utukufu ni wa kwako Mungu.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Mpe Yesu makofi mengi.
Amen. Celebrate Jesus.
Amen.